Ebu watu wangu muone hii video. Ebu sorola hiyo video vizuri. Eh? Unaona? Before hata nielezee, unaona hiyo video vizuri? Unaona ni mama rika gani ako kwa hiyo video? Unamwona ni mama rika gani? Wale wamama wenye mnasema oh, waheshima, waheshima. Akikusalimia unamuita ma, mam, madam, whatever. Ndo ako kwa hiyo video. Watu wangu, ni watu unapatananga na wao airport. Amini usiamini, huyu mwanamke, unajua mwanamke akivaa mavazi ya Kiislamu inaonyeshananga like ishara ya heshima, like how she respects herself, venye ameheshimu hata dini. Yani inaonyeshananga it's all about respect. Mwanamke akivaa zile mavazi za Kiislamu. Mwanamke kukubali kukuwa Muislamu is not easy. Wanawake wanapenda kuflex, wanapenda kuslay, but ukiona mwanamke ame give up on kuslay, eh? Akaamua acha nikuwe Muislamu kamili, huyo mwanamke ni mheshimu tu. But amini usiamini, kuna wale wanazingatia mambo ya kukua Waislamu because zile mavazi zinaficha mengi. Huyu mwanamke alifika airport pretending to be pregnant, and as you can see bwana, she's every pregnant, she's every pregnant. Karibu hata anaelekea kujifungua. Ukimwangalia hivi ni mtu ambaye ako miezi 8, anaingia ya 9, 37, 39, 38 weeks hapo ukimwangalia. Hmm? But watu wangu, ule mwanamke alikuwa anasafirisha madawa za kulevya. Alikuwa na anasafirisha madawa za kulevya, you guys. Madawa za kuharibu watoto wa watu ndizo zimefungiliwa kwa tumbo hadi ikakuwa ni kama ni mimba, na amezifunga kistyle hadi ameweka zingine huku kwa kasusu, kwa suruari huku side ya sehemu zake za nyuma hapo kwa line hivi ameweka madawa hapo, zingine kwa makwapa. Yaani venye hiyo buibui tu amejifunika vizuri, the more inabeba madawa mingi, the more inabeba madawa mingi. Hmm. Just imagine. Huu kwa manyonyo unaona manyonyo zake ni makubwa, lakini kumbe ameinua hapa chini hivi kwa nyonyo zake ameweka madawa. Hmm. Alafu kuna wewe utafika airport siku moja mtu akwambia nishikie hii bag na uchukue umshikie, kitakuramba wewe, kitakuramba. Mm. Siku zote ukisafiri, na hii ni watu wangu wenye wako pale Uarabuni, watu wenye mko pale Uarabuni, najua mmeona mmeishi na Waarabu, weakness yenu ni hiyo kala nyeupe ya madamu zenu, hiyo ngozi nyororo. So ukifika airport uone mwanamke Mwarabu mwingine na ngozi yake nyororo nyororo hivyo, akwambie hi, nibebe hapa, you are good, where are you from? Nishikie hii bag niende kwa choo, na wewe unakimbilia kumshikia ukidhani unatoka block. Wewe kitakuramba. Hmm? Kitakuramba. Kama hujawahi jipata kwa hizi tricks, the moment utaifika airport mtu akwambie nishiki, before amalize hata nishikie, bwana kuwa usha disappear. Niangalilie hii bag una the moment hata before amalizie niangalie, kuwa usha disappear. Because hivi ndo watu wanasetiwa. Sometimes mtu anaweza ingia akose kukuwa detected na zile scan za huku kuingia to airport, but airport ni kubwa na iko na scan mingi na iko na checkpoint mingi. Akiona kabisa hapa kitaumana, watu ukua wamepea mtu bag zao. Huyu mwanamke mnaona akiangaliwa hapa tumbo amebeba mimba fake ya madawa. Alikuwa na bag na bag yake inasemekana alikuwa ameachia mtu nje. Na kama si CCTV kuzingatiwa kwa hiyo airport, the other person sahi angekuwa ashafungwa na akahukumiwa kunyongwa hata yeye, because alikuwa ameangalilia mtu bag without yeye kujua. Alikuwa tu ameangalilia mtu bag ako kiroho safi bila hata yeye ujuzi wowote. So bwana wenye mnasafiri, hmm? Never trust, usiwahi trust anybody kwa airport. Hata mtu akikwambia nishikie maji ya kukunywa, usiwahi trust mtu, usiwahi guza.
Airport trusting ile bag yako umetoka nayo kwa nyumba, nayo usiiekeke venye mtu anaweza chukua ingize kitu ndani. Na ile kitu utanunua kwa zile duka ziko pale kwa airport. Unaweza nunua chakula kwa zile duka. But usiwahi amini anybody mwenye hata haujui, hata mwenye unajua, usiwahi amini ikifika kwa airport. Usiwahi, this is very important. Usiwahi amini mtu hata kidogo. Unaweza jipata pabaya sana. Yaani nakwambia, unaona kwa airport wale watu mnasikianga huwa walishikwa na madawa za kulevya. Some of these people wanakuanga na bag zenye si zao. Na ukishashikwa na askari pale airport, hiyo bag inakuanga ni yako. Hiyo bag hiyo umeshikwa nayo, hiyo bag, briefcase, hadi bag, kibeti, inakuanga ni yako. So you must explain and take the consequences of whatever is in that bag. Eh? Na unajua siku hizi kushikwa na madawa airport ni pesa ngapi, guys? Apart from kuenda kula. Nyinyi mnaona hadi leo hii Nduta alishikwa permanent kabisa akafungwa maisha pale Vietnam. Nduta mwenye alikuwa anyongwa, mwenye hatujui kama walimnyonga ama walimuacha, hatujui anything about Nduta Macharia. We don't know anything till today. Walinyamaza fu. Hatumnyongi. Siku ile alikuwa anyongwa wakasema hatumnyongi, tutampeleka sijui, tutamfunga forever. Hatujaisikia anything about Nduta Macharia. Hata kwa news hakuna kitu ishaisikika. Maybe walimnyonga, maybe hawakumnyonga. But the truth is hajaiachiliwa na haezi achiliwa juu ya madawa za kulevya. And wewe unafika hapo tunakuwa friendly. Ukiwahi ona mtu amekuwa sura ngumu, amekuwa mkali airport, amekuwa mrude airport, usiwahi judge that person. Hiyo ndio inakuanga sura ya kukua airport, watu wangu. Watu wana plan kujitoa mablock in many different ways. Kuomoka watu wana force kuforce. Nitaenda niuze hizi madawa nchi fulani. And just like that, nitakuwa bilionea ama trilionea. Kwa that process, wewe ukikaa hivi nde utaangukiwa. Si mimi nilikuja nikawapa story hapa hata airport watu huibiwa. Unasafiringi na mtu unayemjua kabisa. Kidogo kidogo ashanyoosha mikono kwa bagi yako ama kuibia. Ama mumeketi na yeye ama mlikuwa kwa ndege pamoja. Anakuibia. Mkishuka kwa ndege kila mtu anaenda station yake. Yake. For example, umebewa na ndege kutoka sijui wapi hadi wapi. Unaweza bewa na ndege kutoka Saudi Arabia to hapa JKIA. Ukifika JKIA, maybe huyo mtu hajafika, alikuwa anaendelea tu kusafiri. Unaona, maybe tu bado anaendelea kusafiri. Ya atafika JKIA aende station ya kuenda kwa pande anaenda. Kama ni ndege ingine ana connect, aende kwa ndege ya connect, wewe ufike hapo utoke nje. Na ukishatoka nje, huwezi rudi pale ndani tena. So kama kuna place yenye inahitaji mtu akuwe careful, guys, ni airport. Nisikize kwa makini, ni airport. Hizi vitu zinakuanga risky sana, ni airport, be careful. If you are traveling, planning to travel, airport kaa macho. Hakunanga urafiki airport, hakunanga ubeshte. Otherwise, utajipata umefungwa permanent. Ama hata umehukumiwa kunyongwa. Hey, ni kubaya, guys. Si kila mtu akuamini.